TUSIWAFANYE WAWEKEZAJI KAMA MAADUI. Tusiwatreat wawekezaji, awe wa ndani au wa nje ya nchi, kama adui. Tuwe facilitator. Tusiwafrustrate wale wawekezaji wetu. Na kuna kipindi Mheshimiwa Profesa Mkumbo anawaza itafika hatua tutaomba mwongozo serikalini, kabla hujateuliwa tukuulize ulishawahi kufanya biashara gani? Yaani iwe moja ya sifa. Kwa sababu ifike hatua tuwe tunajua kwamba wewe ulisha. Sababu kuna watu hata biashara ya kuku hawajawahi kuiweza, lakini akiingia kwenye biashara za mtu anamsumbua, utafikiri ndo amekutana na shetani anamshughulikia ili ampeleke motoni. Kuna watu wanapata stresi wakati wameajiri watu. Kuna watu wanatamani, kwa nini nilikosea kufanya hii biashara? Na Mheshimiwa Profesa, wengine mpaka unawaza kwanza, ukienda kuuliza utaratibu ndio kama umekosea vile. Yaani ukienda kuomba nipeni utaratibu ili niweze kufanikiwa, utapewa mlolongo mpaka hiyo achana nayo. Sasa mtu anatafuta mtaji mwenyewe, wengine anauza kiwanja, mwingine anakopa, anaanza kudunduliza biashara na nini. 90% ya sisi tunaofanya biashara hatujasomea haya makalculation yenu. Kwa hiyo mnapokuja watu wa serikali mtusaidie kuformalize vizuri, sio kutuhukumu na kutafuta namna ya kutunyonga. Kwa hiyo niombe sana kwenye kituo chetu cha uwekezaji ambacho mimi nina imani nacho 100%, lakini kwa watendaji wengine wote, awe ni wa OSHA, awe ni wa NEMC, awe ni wa TRA, awe si ni wa TBS, awe ni wa taasisi yoyote ile, bro, hujatupa mtaji. Na wewe ujue unalipwa mshahara kwa kodi za wafanyabiashara na wananchi wa hali ya chini.